Ndogo ya mafuta na gesi, serikali iliendelea kusimamia sekta hii ambapo yalipatikana mafanikio mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika hatua ya kihistoria, hatimaye serikali imekamilisha mazungumzo kuhusu mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani LNG. Mheshimiwa Spika, mazungumzo haya yalikwama kwa miaka 7. Mikataba sasa iliyokubaliwa itawasilishwa kwenye baraza la mawaziri mwezi Juni, mwezi ujao, kwa ajili ya kuidhinishwa kabla ya kusainiwa. Mradi huu utakaogharimu dola za Kimarekani bilioni 42 utabadilisha sura na taswira ya uchumi wa nchi yetu. Timu ya majadiliano ya serikali imefanya kazi nzuri ya kupata mikataba yenye tija na maslahi kwa taifa, lakini vile vile kubwa zaidi, kampuni yetu ya taifa ya mafuta yani TPDC sasa na yenyewe ni mbia na mwekezaji katika mradi huu. Sisi sio watazamaji tu au kusubiri mapato. Sasa kampuni yetu ya TPDC na yenyewe ni mbia na mwekezaji katika mradi wa dola bilioni 42. Ni jambo la kihistoria ambalo halijapata kutokea. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeanzisha ofisi mahususi ya mradi, yani project office, ikiwa ni hatua ya kuhakikisha mradi huu unaratibiwa, kufuatiliwa na kuwezeshwa kwa tija na ufanisi ili manufaa yake yapatikane kwa wakati kama ilivyokusudiwa. Vile vile, Mheshimiwa Spika, imekubalika kwamba itungwe sheria maalum ya mradi, yani project law. Sheria hii italetwa bungeni kwa utaratibu wa kawaida kwa ajili ya kusomwa kwa mara ya kwanza wakati wote kuanzia sasa. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine yaliyopatikana katika sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia ni kama ifuatavyo. Tumeongeza uzalishaji wa gesi asilia hapa nchini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kutoka futi za ujazo bilioni 68.02 na kufikia futi za ujazo kutoka futi za ujazo bilioni 59.09 hadi kufikia futi za ujazo 68.02, sawa na ongezeko la asilimia 13. Vile vile tumekamilisha malipo ya fidia kwa wananchi mbalimbali waliopisha ujenzi wa mradi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Uganda. Wamebakia wananchi wachache, kazi ambayo itakamilika katika mwaka ujao wa fedha. Vile vile jumla ya kampuni za ndani na za ubia 1748 zimesajiliwa hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, ambapo kampuni 190 zimepata fursa za kuuza bidhaa na kutoa huduma mbalimbali katika mradi huu wa bomba wa kusafirisha bomba la mafuta kutoka Uganda. Vile vile, Mheshimiwa Spika, tumesaini mkataba wa nyongeza wa uzalishaji na ugawanaji wa mapato katika gesi iliyogunduliwa Ntorya katika kitalu cha Ruvuma. Mkataba huu ambao utekelezaji wake utawezesha kuendeleza gesi asilia katika kitalu hicho ambacho kina takriban futi za ujazo trilioni 1.6 ulisainiwa kati ya Wizara ya Nishati, TPDC na kampuni ya ARA ya Oman. Vile vile, Mheshimiwa Spika, Watanzania wengi wamepata ajira ya moja kwa moja na ajira nyinginezo kupitia mradi wa EACOP, ambapo Watanzania 160 waliajiriwa kwa ajili ya uchukuaji wa data za mitetemo za mfumo wa 3D katika kitalu cha Ruvuma. Mheshimiwa Spika, vile vile tumepata mafanikio makubwa kwa nchi kuendelea kuwa na uhakika wa usalama wa upatikanaji wa mafuta katika kipindi chote cha kuanzia mwezi Julai 2022 mpaka leo hii. Tumeendelea kuwa na akiba ya kutosha ya mafuta na uhakika wa upatikanaji wa mafuta na bei ambayo ni himilivu, tofauti na maeneo mengine. Vile vile, Mheshimiwa Spika, tumeanza kazi ya kudurusu mikataba kifani ya uzalishaji na ugawaji wa mapato MPSA kwa lengo ya kuuhuisha ili kuendana na mazingira ya uwekezaji wa sasa. Vile vile, Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kufanikisha ushiriki wa sekta binafsi katika uendelezaji wa sekta ya nishati, ambapo makubaliano mikataba mbalimbali ilisainiwa. Mmojawapo ni mkataba baina ya serikali na kampuni ya ENOC ya serikali za Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya ujenzi wa kituo kikubwa cha biashara ya mafuta katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambacho kitakuwa pale Kigamboni, ambacho kitafanya nchi yetu iwe na uhakika wa mafuta ya kutosha ndani ya nchi, Na kuweza kuuza katika nchi jirani za ukanda huu. Makubaliano hayo sasa yanaendelea kutekelezwa na ndani ya miaka 2 tutaona nchi yetu ina mabadiliko makubwa sana katika eneo hili.